TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hakuna shida.
Asante sana, na ilikuwa muda mrefu sana japokuwa sijafika Sarpsborg.
Ndio.
Ndio, lakini nakumbuka last time tulikuwa Sarpsborg kwenye, ilikuwa 2025, ilikuwa mwaka mpya.
Karibu sana, karibu sana. Ndio.
Kulikuwa mkesha pale, nilikuwepo, lakini nimefurahi tena kukuona hapa.
Ndio. Asante.
Na ulisimamia hii sherehe.
Ndio. Asante.
Uliona ilipitaje?
Ya kufatana na kikundi wala kazi yote imepitikana hapa, nimeona imepitikana vizuri kabisa. Lakini kazi yote mwanadamu anafanya haikosakanake tu makosa kidogo kidogo. Yani huko hivi ni mara kwanja inye wamama wanafanya kikao kama hivyo, so nadhani mara inye takuja mbele kutakuwa vitu mingi vinye tunaweza tengeneza kuzidia vinye vifanyika hapa leo.
Ndio. Kwa watu ambao hawakufahamu, mimi nakujua kwamba una kanisa Sarpsborg. Labda kwa watazamaji ambao hawajui una kanisa linaitwaje na huduma zinaendeleaje pale Sarpsborg mpaka sasa hivi?
Ya sisi tumekuwa pale Sarpsborg kama hivyo unasema. Jina langu ni Pastor Elise Mukendi na nimekuwa pale Sarpsborg miaka ya kutosha, na tangia nilifika pale nikafungua hiyo kikundi kinaendelea mpaka hivyo. Lakini wakati tulianza hiyo miaka ya mbele corona haijakuja, tulikuwa naitwa kama Ebenezer International Church. Na wakati corona ikakuja tukakaa kwa manyumba, tulikuwa tena ombea na tukapoteza fazi tulikuwa na ungamia. Na kisha corona, kisha miaka mbili njo tukaanza tena kupiganisha kwa kupata fazi ya maombi, na Mungu akasaidia tukapata fazi ya maombi mpaka ile ile yenye tulikuwa kanayo. Kwa juu wakati tulipotezaka ilikuwa wakati benye balikuwa ba ile nyumba ya Mungu baliuzishaka na wenyewe walinunua wakatukatalia kuendelea pale. Sasa tukakaa tukasinda fazi, lakini Mungu akafanya miujiza yake na baba akauzisha watu wengine. Wakati baliuzisha watu wengine tukakaa kwenda kubafata, bakatuitikia kwa kwanza tena kuungama na bao. Na nivyo tumekuwa naanza ingia tena pale na kuendelesha kazi yetu ya Mungu na wandugu wote wa Kiafrika na wazungu wengine wenye wanatukaribia. Tunakuwa pale na mkusanyiko wenye inakuwa nafanizika kila siku ya Jumaa wala Jumapili na saa ya 14 wala clock 2. Tunafanya hii kikundi mu lugha ya Swahili na English. Yeah.
Hiyo ni story kidogo ya Ebenezer Church kutoka jijini Sarpsborg. Na huyu ni Pastor Elize kama mlivyomsikiliza, na story kidogo tu ilivyoanza na mpaka sasa hivi. Kanisa inaingia Jumapili, kila Jumapili.
Kila Jumapili ndio.
Saa ngapi umesema?
Clock 2.
Saa 8 kamili.
Yeah, sawa.
Mnamaliza saa ngapi?
Tunamaliza na saa 16.
Saa 10.
Yeah.
Ya, sasa mna vipindi vya maombi pia ama siku gani?
Yeah, tuna vipindi vya maombi. Tunakuwa na mawakati yenye tumekuwa na kuna kwa maombi ya siku ya pili na siku ya nne. Na kisha tena tunakuwa na ingiza tena maombi ya mafungo katikati ya Jumaa. Tunaweza fanya kila mwezi tuna maombi ya mafungo ya siku mbili mara moja kwa mwezi.
Hii ni Swahili Gospel TV ikikukaribisha tu wewe mkazi wa Fredrikstad, Halden, Moss, fika pale Sarpsborg, ufike kupata baraka zako kutoka Ebenezer Church. Utamkuta Pastor Elize naye atakuhudumia. Ukiwa na shida yoyote yote, fata anwani, address hivi ni wapi pale Sarpsborg?
Address yetu imekuwa ni Chirkegata 40 wala 40, Chirkegata 40 7 2N Sarpsborg.
Ndio. Shirke Gata 40 hapo hapo Sarpsborg, utafika kanisani na unakaribishwa na Mungu atakubariki. Asante sana. Neno moja kwa watazamaji wanaotutizama, mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Ya tuna mipikia asante nyinyi wote ambao wamekuwa natufuata na wenyewe wamekuwa hapa Norway, tumewakaribisha kwa kundi yetu ya maombi yenye imekuwa nafanyika pale Sarpsborg. Karibu sana, mkipata habari hiyo muko welcome na kumiona kwetu tutafurahia kabisa. Bwana awabariki, awabariki kabisa na abariki hiyo Gospel TV, aibariki kabisa. Hivi nitakamata nyumba namba ya mwinjilishi wetu kusudi tuwe na communicate, na kama tumekuwa na vikao vikubwa tunaweza kumuita na kuja kukamata
Mtangazaji wako Matias Yese, nipo live hapa hapa Oslo, Swahili Gospel TV, na tumefika ukingoni. Nikutakie tu siku njema na jioni njema kwa wewe ambaye ni jioni kwako, na Mungu akubariki. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi, ufate yajayo yatakufurahisha. Asante, bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.